Of course, moja ya stori kubwa zaidi kwenye kiwanda cha burudani kuhusiana na macelebrities kibao kutokea Bongo. Mimi namzungumzia ukimtaja mastaa wakubwa bwana, huwezi kumwacha Diamond kwa upande wa kiume, lakini pia kwa upande wa kike huwezi kumwacha Zuchu Osmani, moja ya female artist ambaye ana mafanikio makubwa kinoma kwenye game Osmani. Sasa of course Zuchu ana history kubwa sana baada ya kuingia kwenye game kwa muda mfupi, amekuwa na subscribers zaidi ya milioni 4 katika mtandao wake wa YouTube. Ukanda huu wa East Afrika Mashariki hakuna ambaye anafikia idadi hiyo, lakini pia ana total namba nyingi kinoma za watazamaji katika mtandao wa YouTube pale, yanagusa zaidi ya watazamaji milioni 8 plus huko. Ni kubwa kinoma, ikiwa ameingia kwa muda mfupi kwenye game ya Bongo Flava also bana. So that is kwenye vitu ambavyo vinazidi ku happen kwenye game. Kwa upande wake pia Diamond amezidi kuweka level kubwa na tofauti kwa wasanii wengine. Amekuwa na idadi kubwa ya watazamaji katika mtandao wake wa YouTube pale zaidi ya subscribers milioni 10 na amekuwa na of course total views katika mtandao wa YouTube zaidi ya bilioni 3. Hii ni kubwa kinoma, na hii ni kubwa kwenye upande wake kwa sababu anazidi kuimprove na kuonesha ushawishi mkubwa katika game ya muziki Tanzania pia, lakini kimataifa huko so bana. So hii inatengeneza tension kwa wasanii wengine kuweza ku copy up na kuweza kupaste na kuweza kufanya vizuri kinoma kwa ajili ya mafanikio makubwa. So moja ya video ambayo Diamond amepost kupitia IG yake ni kuhusiana na video shooting ambayo alikuwa shooting ngoma ya Katam. So kuna ile box about wamejadili bana, huenda ya bibia wameanza kuvariana. So it was a big moja issue ambayo imetrend zaidi, sasa watu na comments what's popping on this na vitu kama hivyo.